Ni kwetu ya Advance TV.
Eyo, mambo ni aje, mambo ni vipi? Mimi naitwa Pesa Mbili Music aka Masasi Boy. Nipo katika kipindi chako pendwa kabisa kinachoitwa Huku Kwetu. Leo katika harakati za kutembea mtaani kwetu niko na mwanangu hapa ni boda boda, kwa hiyo tunapiga story mawili matatu kuhusiana na kazi yake ya boda boda. Kwa hiyo endelea kufuatilia Advance TV, tupo hapa katika kipindi chetu pendwa kinaitwa Huku Kwetu. Eh bana, inakuwaje brother?
Da, kama kawaida tu familia.
Mambo ni mzuka?
Da, good tu, sijui wewe huko.
Eh bana, mimi niko fresh. Sorry, unaitwa nani na upo hapa katika harakati zipi?
Da, mimi naitwa Gerard kwa jina ambalo ni pa mama wanasema wenyewe.
Yo, yo, yo.
Lakini kwa jina la Mgundini naitwa Dax Madawa.
Dax Madawa. Kwa nini Dax Madawa?
Da, yani kutokana na mwenyewe tu mtu askati nyingi yani.
Yeah.
Yani maana ingilia huku maana tokea huku na ingilia huku natokea huku, ndio maana unakanipa jina hilo.
Yani mtu fulani mwenye vurugu mechi tuseme yani.
Mfano fresh mind yani, si unajua eh.
Eh bana, nimefurahi sana. Leo brother, lengo na madhumuni ni tuongelee harakati kuhusu mambo ya bodaboda. Nahisi bodaboda ni kazi yako tangia siku nyingi, sio hivyo?
Ndio, bodaboda tangia kitambo mpaka sasa hivi nina mwaka kama 4 hivi.
Ni mkataba au ni vile juu kwa juu?
Ah, bodaboda mkataba, ni mkataba huo.
Yeah.
Nilikuwa na kwanza pikipiki, nikafanya kazi, nikauza hii ya pili, nimechukua mkataba na pambana.
Kwa hiyo yani ni kitu ambacho kinakulipa na kina maslahi kwa namna moja ama nyingine.
Inanilipa kina maslahi vile vile, japo sina mtoto, sina mke, lakini mwenyewe mazingira yangu, familia yangu nini naistendia.
Yeah. I say safi. Mimi nimefurahi sana. Lengo na madhumuni tuongelee kitu kimoja. Bodaboda 70% ya raia ambaye wapo katika ulimwengu wetu, mara nyingi bodaboda watu wengi kwa saizi wanachukulia kama ni 70% bodaboda ni wengi wahuni, wengi ni vishandu. We unazungumziaje watu kama hao ambao wanafikiria 70% ya waendesha bodaboda ni vishandu, ni watu ambao wana harakati nyeusi?
Wapo vishandu wapo, na sisi ambao tunatafuta maisha tunafanya kazi tupo, niseme hivyo eh.
Okay. Yeah.
Lakini sisi wengine sisi habari za kuingia barabarani kuchukua sijui simu sijui kuchukua nini, mtu hawezi ukafa kwa ajili ya simu ndogo ambayo ni kiswaswadu.
Yeah, ni kweli.
Ndio maana sisi wengine bora tukae mgundini vivi tusubiri bukubuku 2000, labda una abiria yako ambayo hela kubwa, anaenda mjini, anaenda wapi sehemu zile za mbalimbali, Tabata, Magomeni, maisha ndio yanaenda hivi.
Yeah. I say, mimi nimependa sana jibu lako, ni jibu zuri sana kwamba kweli kuna watu ambao wana tamaa, tuseme ni tamaa kwa namna moja ama nyingine. Okay, kwa hesabu ya haraka labda unawashauri nini watu ambao wanachafua brand ya bodaboda? Ikiwa bodaboda ni kazi kama unavyosema, una miaka yako kadhaa ambayo inakuvisha freshi, unavaa vizuri na unakula unachokitaka. Unawashauri vipi watu ambao wanajaribu kuchafua hii brand ya bodaboda?
Hapo cha kuwashauri ni kuachana tunayo mambo, kutulia, kuingia barabarani kufanya kazi.
Ndio. Yeah.
Kutokana hata ukimkuta abiria njiani anakuwa anaogopa na hofu.
Kabisa.
Yaani akikuona yule kweli yule sio kishandu yule, akusimamishi.
Yeah.
Ah, yule sio hivi kweli. Sasa inakuwa sio vizuri kutokana na kwa anatuharibia sisi wengine ambao tunafanya kazi.
Yeah, unafanya kazi.
Sema kama sisi vijana tupambane, tutulie, tuachane na mambo tufanye kazi.
Yeah. Okay.
Maana sasa hivi ukiangalia Dar es Salaam bodaboda ni nyingi bro.
Yeah, kabisa.
Yaani ukisema ufunge njia hii, usubiri tu bodaboda zitakuja kupaki ni nyingi sana.
Yeah. Ni kweli.
Kwa hiyo cha msingi ni kupambana tu, mambo aachane nayo, tuje road tupambane, tujue tunafanyaje.
Okay, sawa. Kwa hiyo hii bodaboda ni Bolt, labda umejiunga na Bolt au ni kawaida?
Da, kawaida tu, sipo Bolt wala nini, ni kawaida hapa hapa mtaani nini, lakini nanilipa abiria yangu, yani abiria wengi sana wa simu.
Okay.
Mimi na abiria sana wa simu.
Kwa hiyo kwa mfano labda mtu labda sababu tuko maeneo ya ni wapi huku tunaita?
Yombo Kilakala, Yombo Kilakala Mazegele boy hapa.
Okay, Masegele Boy, kwamba labda kwa mfano mtu yuko Tandika au yuko Mbagala anataka da mwanangu, kuna mwanangu wa faida nilimuona kwenye interview fulani, mwanangu wa faida ambaye anajieleza vizuri na anaendesha maisha yake vizuri kupitia bodaboda. Anakupata vipi labda kwa sababu yako, boya mwanangu, niko hapa chapu, njoo nibukia hapa.
Yaani hapo kwa namba za simu tu.
Yeah.
Kutokana lazima namba za simu ama mawasiliano ndo kila kitu.
Yeah.
Bwana mwanangu njoo nipeleke Magomeni, bwana mwanangu njoo nipeleke Sinza, bwana Makumbusho, bwana Tandika ni simu eh.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Ndo unanipata kwa usahihi.
Okay. Sawa, kwa kama kuna uwezekano basi ili tusifanye mambo yakawa mengi, unaweza pia ukataja namba zako za simu ili mtu akihitaji, kwa sababu hii ni biashara. Mtu anawezekana akakucheki huko Mbagala, Sinza, Manzese, wapi, akahitaji chap kwa mpaka kwa Mazegele Boy, inakuwa ni unyama zaidi. Kwa hiyo taja namba zako za simu ili mtu akikuhitaji basi chap.
Kwa namba za simu 06 59 53 91 91, 06 59 53 91 91.
Okay.
Ebane, mi leo nimefurahi sana kukutana na bodaboda smart, na nikisema smart ni mtu fulani ambaye anajielewa na anajitambua na anaijua thamani ya kazi yake. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye anajitambua, sio kishandu. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba kataja namba zake hapo, basi kama popote ulipo, basi wewe jaribu kumcheki, anapatikana huku Mazegele Boy. Host wako anaitwa Pesa Mbele Music aka Masasi Boy.
Huku kwetu ni kwetu.